Milioni 10,000 kama kaida yetu. Tumesema huyu ametumwa na mtani. Yaani sisi tunataka mtani tarehe 30. Na mtani tarehe 30 atumwekee na Mayele. Yanga Princess ndo anacheza naye mtani. Yanga Princess ndo anacheza na yule pale. Timu zote za msimu wa kwanza, raundi ya kwanza walipata sare. Raundi ya pili tunawaua. Ndio vile mzee baba.
Oh, hiki nini?
Hizi futari pia futari ile mzee baba tuyapiga pia soft makeup. Yaani ile pia soft makeup tuyapiga pia futari. Ndio ile pale. Pasi ni 10,000 watu wamepigwa mpira mpaka lilimi nenda hivi nje, umeelewa?
Kwa hiyo hii ulikuwa umeiandaa mahususi kabisa.
Kwa ajili ya Namungo, na nilisema Namungo anapiga goli mbili.
Ulijua hiki kitatokea?
Lazima atatokea, na tumesema msiba wa leo msiba. Hatusikii hapa, tunasikia South Africa.
Kwa nini South na sio Bongo?
Unajua kwa sababu gani? Si ndugu zako wa South Africa tunachukua maiti tunapeleka South Africa. Saa 3 wanazika kule mzee baba. Saa 3 South Africa wanazikwa pale. Tumepiga mama na mwanae. Hiyo ndio tumesema paka mwenye malengo amri panya mwenye mimba. Sisi tunamtaka panya mwenye mimba tarehe 30.
Mnazidi kuongoza ligi mkiwa na gepu la pointi 10 na dhidi ya mpinzani wenu Simba Sports Club. Kitu gani unamwambia kwenye ligi kuu soka Tanzania bara?
Unakosea. Simba sio mpinzani wetu, Simba ni mtani. Mpinzani wetu sisi ni Real Madrid, Barcelona, hao ndio wapinzani wetu. Simba ni mtani bwana.
Mkiletewa mnatoboa mwalimu.
Unasemaje?
Mkiletewa mnatoboa.
Ngao jamii nani amefungwa katika nchi?
Sasa mmemfunga Simba sio Real Madrid bana, usinidanganye.
Yaani timu ya kwanza msimu huu Nimesema hivi, Simba sisi ni mtani kwa sababu timu ambayo tumefunga duniani kuliko zote ni Simba. Kwa kuniambia wewe mimi mpinzani wangu namuonea wakati ni mtani. Real Madrid, wewe unajua Real Madrid? Wale Real Madrid wale wakija hapa kwa Yanga wanakufa. Ile Manchester United unafahamu yenye Maguire, sijui yenye Martial, sijui yenye nani. Hamna mchezaji hata mmoja apata nafasi katika Yanga hii. Hakuna. Hata Ronaldo apate nafasi kwa Nkane. Ndio utasema Real Madrid. Real Madrid akina Benzema wale. Wewe Mayele namuona yule. Umeona Mayele? Mayele umemuona? Yule ndo Israeli mtu wa roho. Yaani msihangaike. Msihangaike kabisa. Hata Israeli mtu wa roho ndo yule. Yaani kuna Mama Samia afu kuna mzee baba anaitwa Christian Kale Mayele mzee. Pila futari, pila kuku mzee baba.
Turudi kwenye mechi.
Umeelewa eh?
Leo kwenye benchi la ufundi amekosekana Profesa Nabi lakini amekaa Cedric Kaze. Kitu gani cha tofauti umekiona katika mechi ya leo akikosekana kocha mkuu?
Unajua mimi ninachompenda Kaze kitu kimoja. Hizi game ngumu ngumu ndo anazipenda ujue wewe. Unajua hata mwaka jana tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2021 tumechukua ngao jamii tumepiga mtani ya kuwepo kocha Kaze. Unakumbuka? Kaze anapenda mechi ngumu. Yaani mimi Kaze ninachompenda mimi tarehe 30 akae. Yaani hata ile rufaa TFF wasituletee. Akae Kaze. Mtani anakufa pale mbili. Atapigwa na Mungu na mtani hizo hizo.
Mtani kesho yupo kule South Africa akiwakilisha nchi kimataifa. Vipi dua zako kwake yeye aendelee kufanya vyema kule kimataifa?
Mimi nachomwombea mtani kitu kimoja tu. Orlando ashinde, mtani afungwe. Orlando ashinde, mtani afungwe. Hiyo ni jambo lingine. Nyie ndugu zangu, mtani unajua ni mshamba eh?
Kwa nini?
Kapanda ndege ametapika. Kaenda kule Afrika Kusini, unajua katika mji wowote duniani, yani nchi ambayo yenye chuo kikuu cha uchawi duniani ni Afrika Kusini, Pretoria. Yaani pale Pretoria kuna chuo kikuu cha uchawi. Na Pretoria pale kuna barabara ziko za juu na chini, ziko 56, hamna escort. Sisi ambao tumeenda South Africa tunafahamu. Wewe unataka escort. Wewe unataka escort pale mzee baba Pretoria. Pretoria na Johannesburg Afrika Kusini hamna escort ya askari. Kokote.
Kwa sawa Wanataka kusemaje kwa?
Washamba. Mtani mshamba.
Basi naomba ukale daku.
Asante.
Baada ya mpira, baada ya pira futari.
Kuna pira
Kuanzia sasa hivi mashabiki wa Yanga tunaanza kula ni mwendo wa kuku.
Langu lingine kwamba una ujumbe gani kwa kocha Julio?
Julio nataka nimwambie kitu kimoja, mdomo umemponza. Mdomo umefanyaje? Umemponza. Asingepiga mdomo tungempa sare kama kaida yao. Mdomo ndio umemponza. Na leo tumekosa magoli 100 kwa mara ya kwanza. Hatujakosa magoli kama yale. Kwa kumpiga goli 10. Mdomo umemponza. Na huo mdomo unafanya atafukuzwa. Mdomo wake ndio maana sehemu yote yakai kwa ajili ya mdomo wake. Wewe unaweza kutukana Yanga, una nani wewe? Una Molinga? Molinga ufanisha na Mayele, una nani wewe? Una Faisal? Umene sogo la Kichuya, una nani? Kichuya la kumfanisha Dennis Nkane ambaye yuko timu ya taifa umfanisha na yule. Una nani wewe? Una Faisal, mkaguzi wa sensa nchi hii. Una nani wewe? Una Libangala, una nani pale kati wewe? Una Libangala ambaye ana medali ya kafu. Una Shabani Juma ana medali ya kafu. Una Morocco ana medali ya kafu. Unalinganisha na nani mchezaji wako pale? Unatakataka unalinganisha na Yanga ya peponi. Yanga ya pia soft makeup hii. Yanga mchaka mchaka unalinganisha na Mungu wao. Tumempiga Simba ambao ni kosi bora sembusa na Mungu wao. Au na Mungu na nani? Washangilia sare. Na leo tumesema hivi. Na leo kama Simba angepata hata au na Mungu angepata sare, ningevua nguo hapa mpaka Ukonga. Ningeweka hadharani hiyo. Ningevua nguo kwa mara ya kwanza, ningevua nguo. Na Mungu ana nani? Msitukane katika nchi hii. Sisi level yetu ni Real Madrid, Barcelona, wale ndio kubwa wenzetu wale. PSG ndio kubwa wenzetu. Sawa.